Uongozi wa Njuri Ncheke gatuzi la Isiolo umehimiza jamii ya Ameru kuheshimu na kuunga mkono mwakilishi wadi wa Bera Salesio Kiambi ambaye ndiye kiongozi wa kipekee aliyechaguliwa kutoka jamii hiyo, huku pia wakihimiza umoja wa jamii na kupigia debe serikali ya Gavana Abdi Guyo.
Wameru, amjambuni, amjambuni tena. Kwa majina naitwa Geoffrey Kenyo Nabea, mimi ni chairman wa Njuri Ncheke Isiolo. Wale wajui Njuri Ncheke, Njuri Ncheke ni jina ile ilikuwa inaitwa Meru Council of Elders. Lakini siku ya leo mimi narudisha shukrani kwa wale walipanga hii mkutano. Kusema ukweli tumepakwa matope sisi kama jamii ya Wameru. Hata juzi tukiwa Ngaremara, mzee mmoja wa Chomale alisimama akasema, wakati anaongea akasema Wameru we are not together. Lakini ni kwa vile hatukupewa nafasi ya kukataa, tungekataa tuseme sisi Wameru tuko pamoja. Sisi Wameru tuko pamoja, na mtu akusema hatuko pamoja ni muongo. Niseme hivi, kwanza kuna kitu imenifurahisha hapa leo, Bwana Munya kuwa na Council of Elders ya Tigania, na mimi naomba Tharaka Nithi mtengeneze hata nyinyi yenu Igembe na hata Imenti. Hiyo inarahisisha kazi yetu kama Njuri Ncheke. Njuri Ncheke kazi yetu zaidi ni kuleta watu pamoja na amani. Leo mi nasema ile Mswahili anasemanga ihawi ahawi huwa. Leo mi naona ile nilikuwa natarajia leo imekuwa. Mi ni furaha yangu leo ni kuona Wameru leo wanaongea lugha moja. Na mi naona leo ni Wameru wanaongea lugha moja. Wale hawako na sisi, hiyo ni mlengo. Na kwanza niambie nyinyi, msistuke mtu kujiita chairman. Mtu aitwa chairman. Hata president si tunakuanga na wengi. Tuko na president wa inaitwa nini wa mipira, tuko na wa Supreme Court. Mtu aitwa kile ataitwa. Wachanai na hawa waitwa ile jina wanaitwa. Mimi naona ile Mumeru hayuko na hawa wengine, hiyo ni merry-go round. Wameru wote mimi nawaona wako pamoja, wale hawako hapa hata hawa ni wetu tu. Unajua muwezi ka mayai huwezi wekwa karai moja. Hiyo mimi nasema hata hawa ni wetu, ni merry-go round yao wanatengeneza pahali wako. Kile nitaomba msikubali kutenganishwa na mtu yoyote. Mbaabu amesema kitu hapa, ukikuta wale hawako pamoja utaua na rungu moja. Hata Gavana Guyo kulingana na vile anatupenda, wacha niseme Kidhuji anajua hivyo ukweli. Alikuwa ameanza kutuogopa karibu, hata akitupatia kitu anaona kama kitu ni moja, kama iko posti moja ya, anapatia kila jamii, anaona akipatia nkio mtakuja kupigana nyinyi nyote. Nataka tuseme hivi, kama mtoto wetu mmoja akifaidika, tafadhali semeni ni jamii imefaidika, na turudi tuheshimu viongozi wetu. Kwanza sisi kama jamii, our only elected leader ni Kiambi. Kwanza tupatie Kiambi heshima na tusapoti Kiambi. Ukisikia mtu anaongea ubaya wa Kiambi, ujue anaongea ubaya wa jamii ya Wameru. Bwana Guyo saa hii hako na amani kwa jamii ya Wameru wakati ako na Kiambi. Unajua wakiwa huko assembly anahitaji ile kura moja ya Kiambi ndio itamsaidia. Sisi zetu leo, unajua sisi tulichagua Kiambi. Nguvu yetu sasa saa hii ni Kiambi. Kiambi akiwa huko Guyo anaridhika, kwa maana ile kura alikuwa anatafuta niyo. Tulilala Nairobi sijui ni siku ngapi tukiwa na wakina Kanampio, tukiwa tunakimbizana na Kiambi. Kiambi mmoja tu. Si tunalala wiki mzima Nairobi tukikimbizana na Kiambi. Kwa hivyo tafadhali tushukuru Kiambi kwa vile alirudi kwa serikali. Ndio Guyo ameona Wameru wako kwa serikali. Nipigieni makofi. Hiyo makofi inaenda kwa Kiambi, si mimi. Kwa hivyo Bila kusema mengi, jamii ya Meru ikae pamoja. Council of Elders tuko nyuma yenu, na leo hakuna hata hao watu mnaona wanaketi wanajiita viongozi. Jamii ya Isiolo, jamii ile iko inajua viongozi wenu ni nani. Kwa hiyo msistuke kujiita. Alafu sisi wacha tukae na wengine Isiolo kama vile iko Cosmopolitan, sisi tukae ni Meru ya Isiolo. Kila jamii iko kule ilitoka, hata Borana ilitoka Ethiopia na Marsabit na pale ingine, lakini saa hii wakiwa hapa wanajiita Borana ya wapi? Na sisi tuitwa Meru ya wapi? Ule ako na shinda yake na mambo yake na machamba yake pande ya Meru asituletee sisi. Hatukatai aende kwa pale iko pande ya Meru, aende akatetea haki yake, iko koti, iko nini, lakini tusimwagiwe nyuki hapa Isiolo.
Kwa majina mimi naitwa Gideon Mbaabu na mimi ni mkaaji wa Isiolo. Mimi ndio Secretary General wa Njuri Ncheke Council of Elders ya Isiolo. Si Council of Elders ile iko ingine ya wazee, kuna Njuri Ncheke Umbrella ile inazungumzia mambo ya Meru kwa ujumla. Na nikiwa na chairman wangu hapa Bwana Nabea, Isiolo tunaenda mzuri kwa vile mnajua Isiolo ni cosmopolitan, Njuri iko, wale watu wa Meru wanajua maana yake, na mandugu zetu wengine wale hawaelewi, lakini wanatutambua kwa ukarimu wetu na upole wetu wakati tunatatua mambo. Mimi hasa nimefanya kazi kotini kwa ADR nikiwa secretary kwa miunda miaka 2-3 hivi, mpaka wakati mwingine kukawa na chi jingine, lakini hiyo yote ni mambo ya dunia. Mimi kile ningesema, Wameru wako na msemo moja na nitaongea kwa Kimeru. Ameru wauga atiri, rwethira antu batilibite bukathirwa nchumemwe. Na maanisha nini? Wameru walijua tangu enzi za kale watu ambao hawana nia ya kukamatana na kuenda safari moja, hawa ndio walikuwa target ya maadui, kwa sababu wana strike wakati nyinyi hamko tayari. Na sasa kwa ile mambo yote tumepata Isiolo hii, mnajua kuna wakati tulikuwa tunakonjolea karai, hiyo enzi zilipita. Wengine ni kama hawajui, lakini tuna hata watoto wetu wengine wanajua mahali tulipitia hizo siasa mbaya, na saa hii Mungu ametusaidia, dunia imeenda mbele, tuna gavana wetu mzuri sana, tuna serikali ya national mzuri sana, na cha muhimu ni kukaa ndani ya serikali, ndio na sisi tupate matunda yale yanakuliwa na watu wengine. Sababu ni nini? Wewe ukisema Kayole ni mbaya, utaenda kwa gavana gani? Ukisema Ruto ni mbaya, utakuwa kwa serikali gani? Kama kuna kwapo kwenda utuonyeshe, lakini kwa saa wakati huu hiyo mwanya hakuna. Na naomba wale mandugu zetu wale wako wale wamejifanya maadui wa mandugu zao na mandada zao na hata mama zao na mababa zao, sababu sisi tumejaribu hata kuongea na hiyo wa vijana mnasemea. Mtu aliongea mambo ya ploti za Mwangaza, kuna wengine walipoteza ndani, kwa sababu hii county iko na ardhi kubwa. Message yangu imfikie bwana gavana, wale watu walikosa, hata kama walishindwa na walikuwa kwa system ya county, walikuwa wamelipa pesa zao, atafute mahali watakuwa compensated na wao waridhike, kwa sababu sisi zote tulikuja kutafuta, hata kama walikuwa ni ballot na nini, lakini tulilipa pesa wengine, na hizo listi ziko. Gavana ambiwe Pia hiyo kinonda iko kinataka kitafutiwe ndawa kifungwe, ndio tusirudi kuuana huko. Asante.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.